Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na maombi haya ni wito wa Roho Mtakatifu kwa ajili yako, na ninaenda kusema yale maneno ambayo Bwana ameyaweka ndani yangu na lile neno ambalo Bwana anaenda kushiriki nasi siku ya leo. Na ninaenda kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Sasa maandiko yanatupa maelekezo ya kumheshimu Bwana kwa mali zetu, na leo nao wito kwako, sauti ya Bwana kwako ya kukuita katika kumheshimu Bwana kwa mali yako. Tumekuwa tuna ujenzi wa mlima maombi, ukuta ule wa mlima maombi sehemu ya 3, kwa maana ya upande wa 3, tunapoelekea kuumaliza upande wa 4 ambao huo hautatumia tofali, utatumia senyenge. Lakini kwa sasa tunahitaji kumaliza hiyo ukuta awamu ya 3 wiki hii. Na Bwana amenipa maelekezo kutokana na uhitaji tulio nao, kwa sababu tunahitaji ikiwezekana leo na kesho tunahitaji tuwe tumemaliza kuwa na nondo 52 ambazo zinahitaji fedha, na kila nondo ni shilingi 26,000. Sasa nimekuja kwako, hii ni sauti ya Mungu ndani ya maisha yako, ni wito wa Bwana ndani yako, na nitafanya maombi kwa ajili yako wewe utakayeitikia. Manake maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana anapokuita usikae kimya, usikae kimya. Na Bwana anataka leo umheshimu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Halafu ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Sasa ninaenda kuomba kwa ajili yako siku ya leo, kwa ajili ya wito huu wa kujitoa kidhabihu, ambapo Bwana anaenda kukubariki, kwa sababu uhitaji ni mwingi, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Tunahitaji Bwana atupe neema, kwa sababu mpaka sasa nina watu wengi ambao wanasubiria nimalize tu, kwamba nimalize kuzungusha ukuta tayari waje kuanza kuja na kuombewa kutokana na changamoto wanazopitia. Na Bwana tayari ameachilia mafuta kwa ajili ya kuwahudumia watu wa namna hiyo wanaopitia vifungo vilivyo vikubwa ambavyo vinahitaji mtu aje akae kwa muda fulani ahudumiwe mpaka atoke akiwa huru. Kama alikuwa anaumwa ahudumiwe mpaka atoke akiwa amepona. Kama alikuwa anapitia changamoto yoyote atoke akiwa ameshafunguliwa. Bwana ameachilia hayo mafuta. Tunahitaji tulizibe lile eneo ambalo tutakuwa tukiwahudumia watu, ili kusije ukatokea uharibifu wao wote wa mtu kutoroka kutokana na vile anavyohudumiwa na nguvu za Mungu, akapagawa mapepo akakimbia, kama ambavyo ilitokea tulipojaribu kuanza kuwaita watu. Watu wakawa wanawekewa mikono, wengine wanakimbia wanatoka. Sasa kule ni pori, kuzuia mtu asitoke nje, alafu tukaanza kumtafuta. Basi Mungu akasema na sisi tufunge kwanza lile eneo kwa kuta 4, halafu baada ya hapo tuwe salama humo ndani kuwahudumia watu jinsi ambavyo Roho Bwana atakuwa akiendelea kuwahudumia. Lakini lazima wapatikane wanaopanda mbegu kwa ajili ya ufalme, na lazima wapatikane watakaoitikia sauti ya Bwana. Maandiko yanasema naye Bwana hatakaa kimya utakapoliitia jina lake, kwa sababu yeye amekuita na wewe umeitikia. Na Bwana anaenda kukubariki kwa maana unaenda kumheshimu kwa mali yako. Haijalishi ni shilingi ngapi, haijalishi kile ulicho nacho usikidharau, ndio mali ambayo Bwana amekupa. Kwa hiyo usikae kimya kwenye wito huu, usikae kimya, ni wito wa Roho Mtakatifu. Kile ulicho nacho ambacho Bwana anasema hiki kiachilie kwa ajili ya ununuzi wa zile nondo 52 ambazo zinahitajika, basi achilia sadaka yako ya ununuzi wa nondo, hatimaye tuweze kuweka nondo, tunyanyue ukuta haraka haraka na tumalize sehemu ya 4, na hatimaye tunatamani baada ya Pasaka Tuwe tayari tunaanza kuwahudumia watu mahali pale katika mlima wa maombi. Nataka uelewe tu katika kitabu cha Isaya pia sura ya 43 na ule mstari wa 23 anasema, hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Kumbe dhabihu yako mbele ya uso wa Bwana ni heshima, na dhabihu yako ni heshima mbele ya kiti cha enzi. Sasa natamani sana mtu mmoja asimame na mafuta haya ya sadaka yako, manake maandiko yanaeleza kwamba sadaka yako ni mafuta mbele ya kiti cha enzi. Manake maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 24 katika Isaya 43 mstari wa 24b anasema hivi, au 24 anasema, hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, kwa mafuta ya sadaka zako. Kumbe mafuta mbele za Bwana ni sadaka. Kwa hiyo sadaka ndani ya kiti cha enzi ni mafuta ambayo ni harufu njema mbele ya uso wa Bwana. Kwa hiyo tunaenda kuziachilia leo sadaka zetu, nami nataka niende nikaombe. Maombi haya ni maalum kabisa kwako wewe ambaye unaguswa na kusukumwa msukumo wa ndani. Natamani nione mtu mmoja ambaye ndani yake amepata msukumo wa ndani, sio kwa kulazimika, sio kwa kujivuta, sio kwa kujilazimisha, bali kwa moyo wa kupenda, na ule msukumo wa ndani ndio uzalishe tukio la wewe kusema, mimi kwa kiasi nilicho nacho hiki nitamzalia Bwana matunda, kwa kiasi hiki nilicho nacho nitaachilia kama sadaka. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda kutoa kwake sadaka yangu. Sasa angalia, nataka mtu mmoja ambaye yupo tayari kumtolea Bwana dhabihu ama sadaka ile ambaye moyo wake unampa kupenda, na Bwana ataipokea sadaka hiyo kama upendo. Na maanake Mungu anasema nataka niangalie sadaka wanaoiachilia ili nipate kujua upendo wao kwangu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaangalia upendo wako kwake kwa unachokitoa. Kumbe kumpenda Mungu si kwa maneno ya kinywa tu, bali ni kwa sadaka unayoiachilia. Anaiangalia sadaka. Kuna mahali Mungu anawakosoa wanaweza, anambia sikiliza, mimi sikuhitaji hizo ng'ombe, sikuhitaji hayo mafuta ya beberu, kwa sababu mimi vyote ni mali yangu. Lakini nilipowapa maelekezo ya nyinyi kutoa, nilitaka kuiangalia mioyo yenu, kwamba wanaweza walikuwa wanadhani labda Mungu anahitaji sana zile kondoo, anahitaji sana zile mbuzi, anahitaji yale mafahari yanayochinjwa, kwamba ni uhitaji sana kwa Mungu. Akasema no, hayo yote ni ya kwangu, naweza nikaamua nikayachinja kwa maelfu yake kama kweli na uhitaji. Lakini akasema no, ninahitaji kuona mioyo ya watu wangu, upendo wao kwangu kupitia wanachokitoa. Na akawaambia Musa, akaambiwa, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitwalie mimi kile kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda, ili niangalie upendo wa mtu uko kwenye nini, upendo wa mtu uko kwenye level gani, kwamba uwezo wako wewe ni kiasi gani. Kwa mfano, mtu na shilingi 1000, halafu anakuambia nataka kutoka kwenye hiyo 1000 unitolee kitu ambacho moyo wako unakupa kupenda. Sasa moyo wako unaweza kukupa kupenda kutoka kwenye 1000 ukatoa shilingi 100, ama ukatoa shilingi 50, ama ukatoa shilingi 500, ama ukatoa 800, ama ukatoa yote ulio nayo. Ni moyo wa kupenda. Na ndio maana Yesu akakaa kwenye kikapu cha sadaka, watu wakawa wanaenda wanatoa, halafu akatokea mjane mmoja akatoa senti 2 pale, halafu Yesu akawasimamisha akasema, sikia, sikia, naomba niongee kitu. Akasema huyu mama mjane aliyetoa hizi senti 2 ndio ametoa kikubwa kuliko wote, kwa sababu ametoa alicho nacho. Kumbe utoaji sio una nini, kwa sababu hata hiyo shilingi 100 ulio nayo ukiiachilia, basi hiyo sadaka, hiyo kitu itaenda kupokewa mbele za uso wa Bwana kama moyo. Haijalishi umetoa kiasi gani, itaenda kutolewa na kupokelewa Kama moyo, kwa maana Bwana anataka kulitimiza kusudi lake. Kumbuka, Mungu huwa hashindwi na jambo lolote. Maandiko yanasema chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, kwa maana ya kwamba project hii inayofanyika ni ya Mungu, lazima itafanikiwa. Kwa hiyo uione au uone huu wito kwako kama fursa ya kwamba Bwana anataka uende ukajazwe kwa ghala zilizofurika. Bwana anataka kutumie, uone kama ni fursa, kwa sababu itapita nyakati tutamaliza kuta zote, na itafika nyakati kutakuwa kuna uhitaji wote, halafu utakuwa hauna cha kumkumbusha Bwana. Nataka upate nafasi hii uione kama hii ni fursa ambayo utamkumbusha Mungu, utamwambia Mungu, kumbuka. Hezekia alipokuwa katika hali ya kuumwa, Isaya akamwendea nabii akamwambia, tengeneza kwa habari ya mambo yako, kwa maana ugonjwa huu lazima utakuwa. Halafu Isaya akaondoka, kwa sababu ilikuwa ni kauli ya Mungu. Lakini maandiko yanasema Hezekia akageuka ukutani akamwambia Mungu, kumbuka. Kuna vitu alianza kumkumbusha Mungu kwa vile ambavyo alilisimamisha hekalu lake, akaondoa uharibifu, akafanya sadaka, akafanya hiki, akaanza kumkumbusha Bwana. Bwana akakumbuka. Alafu alivyokumbuka akamwambia Isaya, Isaya, rudi kwa Hezekia, kamwambia kwamba nimeyasikia maombi yake na nimekumbuka sadaka zake, basi nitaongeza miaka mingine ya kuishi kwa ajili yake, na umwambie sitaongeza miaka tu. Akaanza kueleza na vitu vingine ambavyo Mungu mwenyewe alisema ya kwamba anaviongeza kwa Hezekia, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo unapoenda mbele ya uso wa Bwana siku ya leo na unapoenda kuiachilia sadaka yako siku ya leo, ni ombi langu kwa Bwana ile Zaburi ya 20 ipate kutimia ndani ya maisha yako inayosema, Bwana akujibu siku ya dhiki yako, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mungu wangu akupe neema unapoenda kuachilia sadaka wakati huu, unapoenda kusimama katika harambee hii, katika wito huu wa Roho Mtakatifu, unapoenda kuachilia sadaka ile, Bwana akupe neema, Bwana akupe kibali, Mungu akusaidie ili ile sauti ya ndani inayokusemesha kwa habari ya wewe kuachilia sadaka yako, ile sauti, adui asije akakudanganya. Kuna wengine adui huwa anawadanganya, anasema hii ni ndogo, acha bwana, hii ndogo. Adui muda mwingine anawasemesha, wapo wengine watatoa, bwana wewe leo tulia. Adui anaweza kusemesha, sikiliza, usikubali baraka hizi kupite, usikubali wito huu ukupite, kwa maana Bwana anavyokuita amekuheshimu, na yeye atakuja kukusikia na kukuitikia utakapomuita wakati wa uhitaji wako. Yamkini kuna uhitaji unaupitia wakati huu, unahitaji uhitaji fulani, Bwana akuonekanie. Utakapoliitia jina la Bwana na umeiachilia sadaka yako, Bwana ataikumbuka ile sadaka. Na leo utaenda mbele za Bwana, au siku nyingine utaenda mbele za Bwana, utaambia Mungu, kumbuka, kumbuka, nilishawahi achilia sadaka yangu kwa ajili ya ujenzi wa mlima wako na mahali ambapo watu wako wanapokea uponyaji. Usiniache Bwana katika hili, usinipungukie Bwana katika hili, na utamwona Bwana akikutetea na akikupigania. Nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako wewe ambaye ndani yako upo moyo wa utayari wa kuiachilia sadaka iwayo yoyote kutokana na uwezo wako ulionao kwa sasa. Ile sadaka iwayo yote kutokana na milki ulionayo. Kama ni milki yako yuko kiwango fulani na ungetamani katika milki yako hiyo umpe Bwana kiasi kadhaa, basi vile Roho Bwana atakavyokuwa akiendelea kusemesha, nataka niombe kwa ajili yako, adui asipate nafasi ya kukudanganya na zile roho zidanganyazo zikae kimya. Bwana akupe neema, Bwana akupe mafuta ya kuweza kusimama katika wito huu. Kuna watu wengine maisha yao yataenda kugeuzwa moja kwa moja kwa kuutii wito huu. Kumbuka, hii ni sadaka ambayo unaipanda katika udongo wenye rutuba. Kumbuka, kila atakaye kanyaga mahali pale na akipokea uponyaji, wewe utakuwa unahusika na zile baraka za mtu yule kupona mahali pale. Watu wanatembea kwenye vifungo, nikwambie kitu, wewe unaweza usinielewe, lakini watu wanatembea kwenye vifungo ambavyo ukisimuliwa unaweza ukasema cha kwangu, kumbe mimi, kumbe sio kifungo. Unaweza ukasema mchungaji, naomba muhudumie huyu kwanza. Kuna namna ukisikia stori za watu na maisha wanayoyapitia, kuna namna ukisikia mateso ya watu, unaweza ukasema mchungaji, naomba umhudumie huyu kwanza, mimi utanihudumia baada ya kuwa umemhudumia yule. Na kuambia kitu kimoja, panda mbegu yako kwenye ufalme wa Mungu. Panda mbegu yako mlima wa maombi.
Mahali pale ni mahali penye udongo wenye rutuba. Adui asikudanganye, mahali pale pana miujiza, ishara na ajabu. Asikudanganye adui. Mara utakaposhindwa kupanda mbegu yako mahali pale, umenyimishwa na kukoseshwa kitu kikubwa katika ufalme, na umenyimishwa na kukoseshwa kitu kikubwa katika maisha yako. Nataka uchukue hatua asubuhi ya leo, wakati huu, usiku huu. Chukua hatua. Kama unataka kununua nondo moja, ukasema mimi shilingi 26,000. Kama unasema nitanunua nondo 10, unajua ni unazidisha mara 10 ni 260,000. Kama unataka kununua nondo zote 50, kama unataka kununua nondo moja, kama unataka kununua hata robo ya nondo, kama unataka kusema mimi, yani chochote kile kwenye ufalme, hata kama ni shilingi 100, Bwana ataipokea, imradi ndio miliki yako. Imradi ndio miliki yako. Mwingine miliki yake ni shilingi 100, Bwana ataipokea. Mwingine miliki yake ni shilingi, Bwana ataipokea. Mnachojua maandiko yanasema hakuna mtu asiye na kitu cha kutoa. Hata ulicho nacho kidogo, Bwana atakipokea kwa moyo huo huo, kwa sababu Mungu anaangalia moyo, anaangalia miliki yako, anaangalia na ulichokitoa. Kwa hiyo haijalishi, kuna mwingine miliki yake ni shilingi 10, hiyo hiyo Bwana ataangalia miliki yako, ataangalia moyo wako, atalinganisha na utoaji wako, atasema kama yule mama mjane, huyu ndio aliyetoa kikubwa kuliko wengine, na utabarikiwa. Na nataka niombe kwa ajili yako wakati huu. Ipo baraka iliyotengwa kwa ajili yako siku ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako kwa sababu kuna namna Bwana anakuvusha kwenye changamoto unayopitia. Kuna namna Bwana anakupeleka kwenye viwango ambavyo amevikusudia. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wito huu ambao Bwana umeuachilia kwa watoto wako. Ninakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umeachilia neema kwa watoto wako hawa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye unasema naye wakati huu. Nasema asante kwa vile ambavyo unasema na moyo wake muda huu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unamshibisha mema yote kwa kuruhusu akaachilia hiyo sadaka ambayo Mungu aliye hai kupitia mahali pale ambapo watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila sehemu wanaopitia changamoto, ni mahali unapoenda kuziondoa changamoto za watu wako, ni mahali unapoenda kuwaponya watu wako, ni mahali unapoenda kuahirisha mauti ya uharibifu iliyopandwa na nguvu za giza, ni mahali unapoenda kuwatamkia watu mambo makubwa yatakayoenda kutokea, ni mahali ambapo unaenda kuwainua watu wako. Mungu aliye hai, ruhusu mtoto wako huyu apande mbegu yake mahali pale, kwa maana ni mahali penye udongo wenye rutuba, ni mahali ambapo penye udongo utakaosababisha mtoto wako huyu maisha yake na uzao wake vikabadilike kwa namna isiyo ya kawaida. Baba, ninaomba rehema na neema, ninaomba kibali chako Mungu aliye hai, na kila atakayenyosha mkono wake kutoa, Mungu aliye hai, ukamwonekanie kwa mvua ya baraka, ukamwonekanie kwa malango yaliyo wazi, ukamwonekanie utajiri wa mataifa ukamjilie hadi vifuani mwake sawa sawa na neno lako. Ninaomba Roho Bwana ukampe burudiko. Ninaomba Roho Bwana ukafungue milango, malango yakawe wazi, akatembee kwenye mbaraka na upendeleo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ukampe neema ya kupanda sawa sawa na neno lako. Atakayepanda haba atavuna haba, atakayepanda kwa ukarimu atavuna vile vile sawa sawa na pando alilolipanda. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako, ukaachilie moyo utayari kwa mtoto wako huyu, achilia nguvu ya hatua, akabebe hatua, akaichukue hatua kwa wakati ulioamriwa, kwa nyakati ulizozikubali. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako zisimpungukie mtoto wako huyu. Achilia mafuta ya kuamua, achilia mafuta ya utayari, achilia mafuta ya kuchukua hatua katika jina la Yesu, akazibebe baraka hizi na mbaraka huu uliokusudia ndani ya maisha ya watoto wako na ndani ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Unaweza ukaiachilia ile sadaka yako ya harambee hii. Ningetamani sana kwa wewe mtu ambaye unaweza kutumia lipa namba. Hii lipa namba ni ya M-Pesa, lakini unaweza ukawa na Tigo ama una Vodacom, una Airtel ama Halotel, ukaipeleka kwenye lipa namba.
Unaingia kwenye kulipa mitandao mingine, unachagua M-Pesa, halafu unaweka hii lipa namba, halafu itakuletea hilo jina ambalo ni la sadaka House of Victory, halafu utalipa ile wanasema lipia hiyo, utaachilia hapo sadaka yako kwenye hiyo lipa namba, halafu mimi nitaiona huku kwa jina lako. Kwa hiyo na utasema ya kwamba nimeachilia hiyo sadaka yangu kiasi hiyo, na mimi nitatamka neno la baraka kwa wewe ambaye unaweza kutumia lipa namba. Nitafurahi sana uopt kutumia lipa namba, lakini ikionekana ya kwamba hauwezi kabisa kabisa, umeshindwa kabisa, ndipo tumia zile namba nyingine, ama uko nje ya nchi, haupo Tanzania, ndipo tumia zile namba nyingine ambazo lipa namba ni 57 78 76 0, na namba nyingine ni 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23. Hizo ndizo namba nyingine ambazo unaweza ukazitumia. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema, na uachilie sadaka yako kwa moyo wa kupenda, na utavuna na kwa wakati usipozimia roho, na Bwana ataenda kukutendea miujiza. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.